Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi, sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani, anajua. Atakupa stori ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Unapozungumzia Mondi unazungumzia icon ya nchi. Unapozungumzia Mondi unazungumzia icon ya nchi. Mondi ni mtu fulani ameweka heshima katika taifa hili. Ukizungumzia muziki wa Bongo Flava ulivyoanza tangu umeanza miaka hiyo 90 kuja huku, ndio watu wamefanya vitu vikubwa, watu wakongwe kina Profesa, kina Sugu, watu wakubwa wamefanya vitu vikubwa. Lakini baada ya kurise Mondi kuingia katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, kuna vitu vingi sana vimebadilika. Kwanza amewa inspire watu wengi, amewafungua mawazo watu wengi sana, especially vijana waliokuwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama unakumbuka, unakumbukumbu vizuri. Unajua zamani wasanii kupiga pia show hizi ilikuwa kawaida, mtu anaweza akashika show kwa birthday tu, anakupiga show kwa birthday tu. Mtu ana thamani kubwa lakini thamani yake haijui. Mondi amekuja kuleta thamani kwenye muziki. Mondi ndo msanii wa kwanza kusema mimi sipigi show bila milioni 10 katika nchi hii. Ona tu unalijua hilo jambo. Mondi ndo msanii wa kwanza kupiga show mzigo, yani ile kiingilio mzigo mkubwa 50,000 kwa show. Sio kitu cha kawaida, yani ameweka vitu vingi standard katika nchi. Yaani ni kigezo cha kuigwa kwa wasanii wengi sana. Hawapendi kusema kweli. Unajua binadamu si tulivyo. Kumuongelea mtu vizuri bwana, ni wachache wanayajua. Kuna time mtu anakaa anamfunguka bwana Mondi. Lakini wengi hawapendi kusema kweli, ila Mondi ni msanii ambaye ameweka standard, ameweka taifa hili katika sehemu ambayo haijawahi kuwa, yani haijawahi tokea katika nchi hii msanii kufanya kitu ambacho amefanya Mondi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamwangaliaga, anamkubali, ananiinspire sana kama kijana yani. Yaani nikimwangalia kwanza ananitiaga hasira kweli yani.
Mondi.
Sana sana. Kwa hiyo yani huwa akizungumzia mtu vibaya anaumia, ni kama anamzungumzia ndugu yangu yani. Yaani mimi waga yani kwanza da naweza nikapigana kabisa kwa ajili ya Mondi. Katufanya huku nje sasa hivi heshima, unaona ukitaja taifa la Tanzania kitu cha kwenye muziki, kwa kwanza lazima ataje Diamond Platnumz kwanza. Alafu ndo anakuja wasanii wengine wengine. Ila watu wanajua, wanalijua kama hawajui, wanajua media, wadau wengi wanajua, ila hawapendi ku appreciate anachokifanya blaza. Yani
Watu wengi wanapinga juhudi ya Mondi.
wanapinga sana. Na wengine wanajua kabisa, ila mtu anakazia tu, tunajua si binadamu bwana tulivyo, anakazia tu.
Mwambia Mondi mkali, mtu anabisha.
Anabisha, wakati anajua kabisa mkali amefanya vitu vikubwa. Unaona bwana, wewe ni hii mlanga mara ya tatu na nominated BET 2016 na hii 2021. Unaona bwana, sawa hajabahatika kushinda, lakini angalia anaweka wapi taifa, anaweka kwenye ramani. Ushaona bwana. Yaani unazungumzia leo hii kina Marekani, ukisema muziki wa Tanzania ni Diamond Platnumz. Ukienda nchi yoyote ni Diamond Platnumz ndo anazungumziwa, hamna mtu yoyote. Na anapozungumziwa Diamond Platnumz anazungumziwa na nchi. Ila watu wanashindwa kulielewa. Ushaona bwana. Yani ndio hivyo brother. Yani waga spendi kabisa mtu akizungumza vibaya Mondi.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee Tanzania ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz ana kitu gani?
Kitu special kwanza, jamani anajituma. Mimi napenda ile spirit yake ya kufanya muziki. Yaani kwanza yeye huwa haangalii maneno ya mtu. Yeye anachokifikiria katika kichwa chake, akili yake kubwa kwanza ilikuwa ni kuutanua muziki huu ujulikane. Kipindi anaanza Mondi sana yetu, yani Bongo Flava ilikuwa kwenye, ndio watu wanaisikiliza, lakini kwenye ukanda wa East Africa tulikuwa hatuko hivyo. Wa Kenya, Uganda kwa wanapiga sana bao nini, unajua kipindi kile. Lakini baada ya Mondi nini kutokea, umeona bwana, Mondi ndo msanii wa kwanza alitoka kwa hela yake mwenyewe alienda Nigeria, yani kwa ajili tu ya kujifunza. Ni kitu ambacho wasanii wengi hawawezi kufanya. Mtu atoe hela yake mfukoni, apande gari, apande nini ndege, aende akajifunze tu. Ni kitu ambacho mtu hawezi kupoteza hela kufanya hivyo. Lakini Mondi alifanya hivyo, kakutana na changamoto nyingi, watu wamempiga vita sana, lakini alijaribu, hakukata tamaa, akaendelea akaendelea mpaka leo hii. Leo mpaka leo hii amekuwa msanii mkubwa Afrika. Sio Afrika, mimi nasema dunia. Duniani msanii mkubwa. Yaani ukizungumzia East Africa ndio msanii namba 1. Hakuna msanii yote anayemweza kwa sasa. Na huwaga namkubali sana Mondi yani.
Mondi.
Spirit.
Watu walisema Mondi hutafika popote. Kipindi kile Mondi amekuja na ile ngoma yake ya twende zetu Mbagala.
Bwana, huo kipindi hicho sikufichi bwana, mimi hata nikwambia ukweli, hiyo Mbagala hiyo natoka hiyo. Kipindi hicho mimi niko form 2 na kitu kama hicho, form 2 kitu kama hicho. Unajua ilizoeleka Bongo Flava akishatoka msanii na ilikuwaga ndio hivyo. Ikitoka msanii katoa ngoma moja mbili kaiti. Ya tatu atoboi, yani akitoboa hapa akafanya vizuri, mara nyingi anapotea. Na ilikuwa hivyo hivyo bwana, atapotea, hamna kitu, wepo tu, unajua nini tu hiyo, hamna chochote atapotea. Lakini Mondi akusema hapana, mimi sipotei. Alijipanga, alijua kitu gani anatakiwa kufanya katika muziki. Alifanya vitu ambavyo wasanii wengi hawakuwahi kufanya.
Swala la dancers, Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava wote. Hakuna mtu alikuwa anapanda show na dancers. Diamond ameintroduce hicho kitu. Kulipa dancers, kupanda nao. Kwa hiyo hapa thamani dancers ni Diamond Platnumz. Hakuna msanii wote wa Bongo Flava ambaye thamani dancers. Ushaona? Diamond alikuwa ukipanda naye package yake na vijana wake wote lazima uwalipe. Unaona bwana? Hakuwa msanii yote ambaye anafanya hivyo, lakini watu wakaanza kuiga. Hawalisemi kama Diamond ndio mtu wa kwanza kufanya hivyo katika muziki huu. Diamond ndio msanii wa kwanza kuintroduce hicho kitu. Unaona bwana, leo hii dancer, wasanii ni dancers wanapata heshima. Muziki wote Bongo Flava dancers wakosi, kwenye mashow ma dancers wakosi. Na hicho kitu kakileta Diamond Platnumz. Hakuna msanii mwingine.
Wasanii wengine wana copy.
Wanakopi tu. Hicho ndio kitu dancers walikuwepo, lakini kwa gea thamani ni Mondi ndio amegea thamani.
Heshima madensa ni Mondi.
Heshima ma dancers. Ni Diamond Platnumz.
Mondi ndio kawapa heshima madensa wote.
Wote unaona hapa madancers hao ambao wanafanya show Bongo Flava. Zamani walikuwa wanaona fujo tu wakipanda kule ma TMK wale wanapiga piga tu nini yao. Uone kuna dancer yoyote wa kike wa kiume nyuma ya msanii wa Bongo Flava. Ni Diamond Platnumz ndio ameleta hicho kitu. Ndio msanii wa kwanza kufanya kitu kama hicho.
Tumeona Mondi mpaka anawapa mikataba wale madensa kama akina Mose Iyobo.
Mwana Mose Iyobo ametoka huko bado umeona amechoka nini leo hii mpaka leo hii. Ukizungumzia Mose Iyobo ni dancers mkubwa. Kashaingia kwenye nomination ya matuzo kibao. Afrika mama wapi huko shaba kani kashaingia kwenye matuzo makubwa ya Afrika. Umeona bwana? Ni Mondi, hakuna mtu mwingine. Mondi ndio ameleta heshima.
Wasanii wa zamani walikwama wapi? Mondi kaleta mapinduzi makubwa. Wasanii wa zamani, hebu niambie ilikuwaje mpaka sasa waonekane kabisa?
Huo hapo ni juhudi tu na kujua kitu gani unakitaka kwenye maisha. Kwenye maisha ukiwa na juhudi na kitu chochote ambacho unakitaka. Mondi alishaweka target zake kwamba mimi huu muziki nataka nitoe sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Nataka niweke heshima. Nataka niweke mtu siku moja nikikaa wanizungumzia bwana Diamond Platnumz alifanya kitu fulani. Hivyo vitu ndio hivyo vitu nilichokuwa nakifikiria Diamond tangu anaanza muziki huu. Kuweka ile legacy, kuacha legacy katika muziki huu. Unaona bwana? Wasiona zamani walikuwa wanalizika sana. Ukifuatilia maisha yao ya zamani kina Mr Nice, sio kina nani. Wale wote ambao walikuwa katika peak kipindi kile ni starehe tu ndio zilikuwa zina. Walikuwa hawafikiri kwenda muziki tutoe hapa tupeleke mbali. Ushaona bwana? Lakini Diamond akasema hapana. Kwa nini kila siku sisi nchi yetu inakuwa chini? Alifikiria hilo jambo akasema haiwezekani. Mimi muziki nitautoa hapa ulipo nitaupeleka kimataifa. Hichi Kiswahili. Hichi Kiswahili changu hichi ambacho nakisema bwana hivi na hivi. Sikubali. Akakaza mpaka leo hii unamuona yuko pale.
Mondi, mtoto wa Mama Dangote.
Mondi. Hatari huyo mtu, yaani ukizungumzia mtu hatari katika nchi hatari kabisa.
Ukiangalia zamani kuna mwanamuziki alikuwa anaitwa 20%.
Sana, nampata huyo.
20% zamani ndio alikuwa msanii mkubwa Bongo hii.
Huyo alikaga rekodi hadi tuzo za akili huyo. Alishoga tuzo 5 huyo mfululizo. Mondi akaja akavunja akachukua 7. Kwa hiyo utaona kwamba Mondi ni mtu ambaye pia kuvunja rekodi. 20% aliweka rekodi hiyo ya kuchukua tuzo 5 kwa siku moja. Mondi akaja akavunja akachukua 7. Akachukua 7 tuzo za akili zile pale. Kitu ambacho mpaka leo hakijavunjwa rekodi.
Ujio wa Mondi, walisema Mondi ana domo kubwa, kijana huyu kaja na nyimbo yake ya Mbagala asitutishe, domo kubwa huyu hatafika popote huyu.
Ndio. Vita hii imeanza kitambo. Mondi hajaanza vita. Yaani Mondi kapigana vita na watu wengi sana, wadau wa muziki, mabepari kabisa wa muziki wa Bongo Flava tu ambao wameushikilia muziki. Ushaona bwana, sisitaji tu media baadhi mpaka leo unajua hazipigi ngoma za Mondi. Umeona bwana sana. Yaani kuna media zilikuwa zinataka watu waabudu. Mondi hicho kitu alikataa. Alikataa kabisa, haiwezekani. Mimi na dancers ukinitaka mimi. Mondi alisha kwa disaka kuna media ilitaka akapiga show bure. Akamwambia sawa mimi nitapiga bure lakini basi walipeni madancer wangu kila kitu ambacho nakihitaji. Media ikakataa akataka apige bure kwa sababu wao wanakuwa kubwa katika nchi hii wanajulikana. Mondi akasema haiwezekani. Na ndio bifu ilianziaga hapo. Mondi alishaka na bifu na watu wengi sana, wakubwa, wengine wanamiliki vitu vikubwa kabisa na klabu nini. Lakini alipiga nao vita wote mpaka leo hii unavyomuona yuko pale.
Mondi anachukiwa sana. Kwa nini Mondi anachukiwa sana mzee?
Mafanikio tu ukiwa unajua, yaani hicho kitu katika maisha ni kitu cha kawaida kuchukiwa. Yaani kwenye maisha ukiwa na kitu special, mtu akishajua kama una kitu special, una uwezo fulani wa kufanya kitu fulani kwenye maisha, kufanikiwa. Vita ni vitu vya kawaida, ni kupigwa vita. Maisha yapo hivyo, yani kila kona, yani vita. Hata sisi hapa watu mitaani maisha ya kawaida, vita zipo. Wewe unapigwa vita, mtu akiona unafanikiwa anakupiga vita. Kwa hiyo vita ni kitu cha nini, ni kitu cha kawaida katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo Mondi anapigwa vita, lakini kikweli wewe Yaani kiukweli hawataki kusema tu ule ukweli. Ila wakikaa hivyo wenyewe wanasema yes, dogo anatupeleka muziki wetu sehemu fulani, anatufanya, anatugia, anatuheshimisha muziki wetu, anaheshimisha nchi yetu. Wanajua hicho kitu, ila hawapendi tu kusema ukweli.
Wale wasanii wa zamani wanaona kabisa Mondi analeta heshima ya muziki Tanzania.
Wengi sana, tena wengi ndio wanakubali sasa hivi. Kule sasa hivi wanamkubali sana wengi wasanii wa zamani. Ukichunguza wengi, wachache sana ndio ambao wanachukichukia, asilimia nyingi sasa hivi wengi wanamkubali sana Mondi.
Tunasema Mondi anavimba, si Mondi anavimba, si nini na nini.
Hamna kuvimba, hiyo ni yaani unajua kitu katika maisha kuna kitu fulani tu mtu ukiwa tu umefanikiwa, una kitu, una uwezo wa kufanya kitu chochote unachokitaka kwenye maisha yako. Sasa mfano kama mimi na hela yangu, na nimenunua treni yangu, nimenunua gari zangu. Shida nini? Hela nimetafuta mwenyewe. Alafu uzuri wa maisha ya Diamond Platnumz yako wazi tangu anaanza muziki mpaka leo hii. Unaanzaje kumchukia? Ukiangalia jinsi anaanza ile kamwambia anaanza Mbagala sijui. Yaani unaona maisha ni hatua anaenda. Maisha ya Diamond ni maisha ya fani ambayo mtu yeyote ambaye ameanza kufuatilia muziki wa Bongo Flava anayajua. Kwa hiyo ni Mondi kufanya vile vitu ambavyo amefanya, kununua magari ya kifahari, kuvaa cheni kali, sijui akalingisha hela mtandaoni. Yaani hiyo ni maisha ya kawaida kabisa, yani utakao msifie tena. Alingishe tu. Mtu kaaso, sikano kitambo. Mtu kaaso, yani utakao msifie. Tena mimi nikionaga analingisha macheni, analingisha mahela, nampigaga namtega tano sana kwa sababu hatia uchungu watu. Mimi ananitega sana uchungu kwa sababu yani ananifanya ni yani mawazo yangu yani waga
Ongeza juhudi na wewe.
sana sana sana, yani ananigega hasira sana.
Nenda kamwambie.
Acha kabisa hiyo classic song inaitwa. Hiyo classic.
Jana aliingia kwa kasi na upepo mkali.
Pepo mkali sana. Hiyo wengi walikuja. Kwani ni Mondi tu aliingia na pepo mkali? Waliingia na pepo mkali wengi. Je, huo pepo mkali unaoingia nao umejipangaje? Mondi alijipanga from the scratch, yani anaanza muziki from the beginning, anajua kabisa mimi kitu gani nakitaka kwenye muziki huu. Unaona bwana? Leo hii unaona.
Wasanii wengine walianza mziki pamoja na Diamond Platnumz, lakini waliishia njiani. Mondi kang'ang'ana hadi leo hii tunaona Mondi anafika kwenye anga za kimataifa.
Macho yangu wanashindwa kuelewa. Hizo management zenyewe ambazo wasanii wengine walishindwa. Diamond kapitia hizo. Kuna ma management kibao hawa kina Sima nani hawa hawajulikana. Alipitia humo humo, kuna wasanii kapita nao, walikuwa nao lebo moja. Kipindi wanaanza huko sasa kina Jazira Entertainment huko, kwa wale kina Simba Boy kina nani wale wengi tu huko kapita pita huko chini.
Junior.
Kapita sehemu hizo hizo tu ambazo wasanii wengine walipita. Sema ni kujiongeza na kujua kitu gani unahitaji kwenye maisha yako. Ndio hicho ndio alichowapiku jamaa.
Mondi alikosa tuzo ya BET.
Kakosa. Lakini kukosa kwake sisi kama mashabiki wa Diamond Platnumz, sisi tunampa hongera. Mara ya tatu mfululizo anakosa, lakini tunajua ipo siku atachukua.
Hebu niambie sababu ambazo zinafanya mwanamuziki Diamond Platnumz kukosa tuzo ya BET kwa mara ya tatu ni nini?
Kukosa tuzo, tuzo ni kitu cha kawaida. Wasanii wakubwa wanakosa tuzo. Matuzo makubwa haya yanaandaliwa kote. Wasanii hivi niambie, wasanii wako wangapi? Wasanii wako wengi. Nchi hii ili tu bara la Afrika, bara la Afrika kama bara la Afrika kuna nchi karibia 54. Sawa. Lakini katika zile tuzo kama unakumbuka, kama una zile tuzo zilikuwa na nchi kulikuwa na Tanzania na Nigeria. Wasanii wawili wa Nigeria na msanii mmoja wa Tanzania. Ina maana mpaka pale ni heshima. Nchi 54 kuwa na nchi mbili kitu katika tuzo kubwa kama zile za ulimwengu ni kitu cha heshima. Ametuheshimisha. Amekosa, lakini katika nchi 54 ziko nchi mbili pale. Tanzania imeonekana. Jina letu limeonekana pale kwamba kuna nchi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa amekifanya. Kukosa tuzo kitu cha kawaida. Wasanii wakubwa wanakosa tuzo. Wasanii wakubwa wanakosa tuzo.
Tumeona Mondi yuko na wasanii wakubwa Marekani. Hebu niambie inaleta picha gani kwa muziki wa Bongo?
Kila ni kitu kizuri. Tena pia yani pale natakiwa afanye vile kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukizungumza kama Burna Boy mfano. Burna Boy kilichomgia ukubwa na sasa hivi kuonekana vile ni kuwa associate na watu kama hao. Kama Burna Boy, kama unafuatilia hii albamu yake ambayo amefanya vizuri. Executive producer albamu alikuwa ni P Diddy. Na P Diddy ndio msimamizi wa kazi za Burna Boy Marekani. Kwa hiyo kitu kama kile kwa kama sasa hivi Diamond anajitahidi albamu yake anaenda kuifinalize Marekani. Executive producer albamu yake ni Swizz Beatz. Ndio kitu kinachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kama anapita njia ambazo Burna Boy anapita, atakuja kufanikiwa tu. Ndio atakuwa afanye vile kama anafanya wenzake.
Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa hivi anafuata nyayo za Burna Boy.
Natakiwa ifanye vile, yani natakiwa uonekane vile kwa sababu ukisema ukae tu bila kuangalia mipaka nje wanafanyaje wenzio ili wa nini, unakuwa utoboi. Wale ndio muziki wanaojua. Kule ndio kwenye muziki. Tuache tu utani. Kule Marekani ndio kwenye muziki na ndio kule ukishapata kule tobo basi ujue muziki wa dunia wote ushaushika.
Mondi kashatoboa huyo.
Yani ukishaushika muziki wa Marekani ukapata audience, ukapata watu wa kukusikiliza Marekani, basi umepenya.
Kitendo cha Diamond kukutana na Akon ni mzee baba.
Kitu kikubwa. Busta Rhymes, Swizz Beatz, huwa producer wengi tu wale wakubwa, ni kitu kikubwa sana amefanya, tu wakubwa sana.
Hebu wasanii wa sasa wanajifunza nini waliobaki nyumbani? Diamond yuko na Akon, Diamond yuko na Lil Wayne, Diamond yuko na Busta Rhymes mzee.
Cha kujifunza pale, yani pale kisomo kubwa sana kwa hapa kwamba hutakiwi kukata tamaa kwenye maisha yako, kwa sababu safari ya Diamond inaonekana, inajulikana. Kama Diamond ameweza kufika pale, wao walishindwaje? Kwa hiyo ile inaogea iwe kama wake up call kwa hata wasanii wachanga hawa wanatakiwa waelewe kwamba natakiwa tupite njia fulani, njia fulani, njia fulani. Huyu kawezaje? Wafuatilie ile misingi, vile vitu ambavyo Diamond amefanya kufika pale ambapo amepata. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Wewe wasanii wengine wajifunze kwa Mondi.
Sana wana somo kubwa sana. Yaani Mondi ni yeye tu kama alivyo ni somo. Yeye tu alivyo pale ni somo kubwa. Yaani kama kuanzia wasanii ambao wapo bado na hata wasanii wachanga.
Wajifunze kwa Mondi.
Sana wana kundi kubwa sana cha kufanya.
Alikiba anaweza kujifunza kwa Mondi kweli?
Kujifunza kwa mtu haijalishi na umri, haijalishi kama uko vipi. Pia anatakiwa ajifunze sana.
Kama unaweza kujifunza kwa Mondi.
Tena anatakiwa ajifunze kwa sababu yeye kajifunza. Kwa sababu hata pale alipo kuna baadhi ya vitu amejifunza mpaka kufika pale.
Rich Mavoko naye.
Sasa wote wanatakiwa wajifunze kwa Mondi. Wote.
Kubali, lakini
Sasa kujifunza haijalishi unakubali au ukubali. Kuna vitu wanaweza wanajifunza lakini wao kama hawawezi kusema lakini wanajifunza. Kama hiki wanachokifanya, kama hicho anachokifanya Mondi ni kutengeneza, anatengeneza njia. Kesho na kesho kutwa msanii wa Marekani wa Tanzania anaenda Marekani au anapata nini, ni rahisi labda kufanya collab na msanii wa nje kwa sababu jina tayari lishakuwa nini. Kama muziki wa Nigeria, watu wasanii wakubwa kina Two Face, Idibia, kipindi kile wame rise up P Square. Kuna kitu alikitengeneza leo hiyo wasanii wa Nigeria wanatamba, wanapita njia tu zile ambazo wamepita wenzao. Ni rahisi kufanya collab na msanii wa Marekani sasa hivi. Of course japo kuna baadhi unatakiwa unawalipa lakini kidogo inasaidia. Kuna mwingine hata kama hela yako haitukutaka. Hakujui una fan base gani kwako. Unajulikana, una ushawishi. Hata kama unaweza kaona hela lakini anaweza sikubali collab. Lakini kwa anachokifanya Diamond Platnumz ni kutengeneza njia. Kutengeneza njia. Leo hii muziki wa East Africa wote kiuangalia muziki upo Tanzania, sisi ndio tunaongoza kwa muziki sasa hivi. Nani? Ni jitihada kama hizo kina Diamond Platnumz. Leo hii Diamond Platnumz ni mmoja wa msanii mkubwa. 5 subscribers in YouTube, million subscribers in YouTube. Ndio msanii anaongoza. Sio tu East Africa, Africa. Ni baadhi ya watu hapo. Kuna watu wakubwa ndio wana huko kufika Afrika Kaskazini na subscribers wakubwa. Lakini Diamond ukiangalia hii Sub-Sahara yote, hakuna msanii anamfikia kwa subscribers wengi. 5 million subscribers. It's not a joke. Kuna Davido ana, Wizkid ana. Msanii mkubwa. Hicho hicho Kiswahili ambacho anaenda nacho taratibu, lakini hicho Kiswahili ambacho kinamgia watu wote.
Kiswahili kinamfikisha Diamond Marekani.
Na ndio maana sasa hivi hashtag yake ile Swahili Nation, of course.
Swahili Nation.
Swahili Nation, uiona ile? Kwa hiyo kitu kama hivyo.
Swahili Nation ipo
Kinini tuna promote Kiswahili.
Wewe Swahili Nation iko sasa hivi ng'ambo United huko.
Wanaijua. Wanaijua sasa hivi hashtag ile wanaijua, hata wenyewe kwa wanaijua.
Hebu niambie wale wasanii wa Marekani wanaona nini kwa Mondi?
Wanaona kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana kwa sababu wao wenyewe wanajua ugumu wa kutoboa kwenda kule. Sio rahisi. Yaani leo hii unamwona Diamond yuko na Swizz Beatz pale na Busta Rhymes. It's not a joke brother. Yaani kile kitu ambacho amekifanya pale sio kitu cha kawaida. Ukakurupuka tu rahisi ukajua tena rahisi rahisi unaweza kafika kana studio kana Busta, studio kana Swizz Beatz. Kitu kikubwa sana. Kitu hatua kubwa mno.
Tuliobaki tutaendelea kuona mitandaoni.
Tabaki na mtu anaona kama una jitihada kufanya kama vile. Wasanii wenzake wataendelea kumwangalia tu. Unajua Diamond ameanza muziki na kila mtu amemuona. Diamond anaanza muziki kuna wasanii wakubwa tu. Kipindi kile anaanza na ngoma yake akamwambia kuna wasanii wapo kwenye piki. Ni kitu cha kawaida. Sasa wale ambao walikuwa kwenye piki kipindi kile, yaani kiliwatokea kitu gani? Yeye yaani amekuwa mpaka amewaua. Hiyo kauli mimi huwaga sikubali kwa sababu unaposema anaua wasanii wachanga, anauaje? Yeye anafanya kazi yake, ana kampuni yake, anafanya kazi na wasanii wake, anauaje hawa? Kila mtu anatakiwa afanye jitihada zake. Hizo changamoto za maisha za muziki wa kawaida zipo. Msanii wote ana changamoto za muziki. Yeye amebahatika kuzipitia, amezivuka na leo mpaka yuko pale. Kwa hiyo na hao pia wazipitie changamoto kama walizozipitia yeye ili wafike pale alipo Diamond Platnumz.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Unaitwa nani lakini? Jina?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramazan. One love bro.
Ramadhani. Poa poa.
Unataka kuniimbia, nenda kamwambie.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.